Kutoka Migori tuelekee Nyamira sasa, ambapo viongozi wa kisiasa kutoka kaunti hiyo wanalalamikia utovu wa usalama unaoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo. Kisa cha punde zaidi kikiwa siku ya Jumamosi ambapo wenyeji wa Borabu walivamiwa nyumbani na kuibiwa mali yao. Wakizungumza katika hafla ya mazishi katika eneo la Mokwerero katika kaunti ndogo ya Borabu, Seneta wa Nyamira Okong'o Omogeni pamoja na mbunge wa Borabu Patrick Osero wamewataka maafisa wa polisi kukaza kamba na kuhakikisha magenge yanayosababisha uhalifu yamekomeshwa. Aidha, viongozi hao wamesema kuwa wamemwandikia waraka waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki kuzuru kaunti hiyo na kutatua changamoto za usalama zinazowakabili wenyeji pamoja na wizi wa ng'ombe ambao umeanza kurudi katika kaunti hiyo.
Nyamira, hata vile tunazungumza saa hii, kuna curfew imewekwa kwa town. Watu wetu hawafanyi biashara usiku kwa sababu ya insecurity. So tunaomba Bwana Kindiki ajue kwamba hii shida ya insecurity imesumbua wananchi wetu. Atafute muda akuje azungumze na viongozi, azungumze na wakubwa wa polisi, ndiposa wananchi wa kaunti ya Nyamira wapate nafasi ya kipekee ya kufanya biashara.
Economy imeharibika, watu wanateseka, lakini hiyo sio sababu ya kwenda kuiba chai. Kule kwa mzee Sagini ilitendeka, Manazo Iseberi Bwago ikatendeka, hapa hapa MCA kabisa, MCA ya Nyansiongo Ward ilitendeka hivyo hivyo tu, wanakupeleka mpaka kwa chai, toa pesa nini nini, pesa inaenda. Wakati walitoa hizo changes, watu watatu walishikwa tayari, 3 people. Mmoja alishikwa akiwa na 500,000 kwa akaunti yake, 504,000. Kwa hivyo hapa